Kwenye swala la viwanja. Viwanja imekuwa ni naweza nikasema umu 40 bado haujapatiwa tiba vizuri. Viwanja vinafungiwa alafu baadaye kiwanja unasikia kimefunguliwa au wale wahusika wanaenda kukagua uwanja kwa muda kidogo wanaufungia pasina kuja kuukagua kwa mara nyingine. Inapita muda ndo wanafanya kuufungia. Hili swala kwako unaliongeleaje?
Wakaguzi wa viwanja wanakuwa kama sniper, watu wa kuvizia. Taarifa za ukaguzi zinachelewa, matokeo yake ukaguzi unafanyika leo, unagundua kasoro, watu wanakaa wanafanya utaratibu wa kurekebisha kasoro, taarifa za ukaguzi zinatoka miezi miwili baadaye kwamba kiwanja kimefungwa, kumbe kimerekebishwa kasoro. Ndio maana leo kiwanja kinafungwa, wiki ijayo kinafunguliwa. Taarifa za ukaguzi zinachelewa. Tafsiri yake ni kwamba hawa wakaguzi wa viwanja wanafanya kazi kama sniper, wanavizia. Sasa dunia ya sasa kufanya kazi kama sniper haitakiwi. Lazima mfanye kazi kwa weledi ili tupate usawa na uhakika. Juzi CCM Kirumba kimefungiwa. CCM Kirumba kinafungiwa, kumbe kikaguliwa mwezi uliopita, wakati mamlaka ilikuwa inafanya kazi kufanya yale marekebisho. Mkuu wa mkoa anatoka mbele anasema mbona tunawashangaa wanafungia uwanja. Sasa tafsiri yake nini? Tunaanza kuonekana labda viwanja vyetu vinafunguliwa kwa mashinikizo. Wale Tabora United tumeona vile vile. Tafsiri yake ni kwamba wakaguzi wa viwanja kutoka bodi ya ligi na TFF wanafanya kazi kama sniper. Wanalenga du afu wanaondoka. Hawana muda mzuri. Unafanya kazi leo ya kukagua, ripoti ya ukaguzi unaitoa baada ya miezi miwili. Lakini ungekagua leo ukatoa ripoti kesho, huyu mtu angeweza kurekebisha hiki kiwanja. Lakini unatoa ripoti leo, unatoa baada ya mwezi, unatoa ripoti kiwanja kimefungwa, kumbe marekebisho yamefanyika, unaambiwa njoo ukague, unakuta kiko safi. Sasa waache kufanya kazi kama sniper wadunguaji, wafanye kazi katika usahihi ili kuepusha hizi kero za viwanja. Hilo ndio eneo muhimu la kuangalia.
Sawa Mkalaboko, tuangalie pia kwenye ushindani wa kugombania mfungaji bora, namna ligi ambavyo inaendelea. Nafasi ya ushindani iko vipi mpaka sasa ukitazama kwenye orodha ya wafungaji mpaka sasa?
Bado ni kali kwa sababu timu zote ziko katika kiwango kizuri cha kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Ni vile tu wafungaji wataonyesha vipaji vyao vya kufunga, ndiko ambako tunaweza tukapata au ufungaji bora utadondoka eneo gani. Hilo ndio eneo wanalolitazama. Timu zote zinaweza kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Kama itakuwa bora tutapata ubora wao. Kwa hiyo iko katika muktadha huo.